Mwanahabari wetu Michael Sifuna ametuandalia taarifa hizo kwa kina.
Weka hapo chini, weka hapo chini, Paul. Weka hapo chini.
Laureen Jemutai Birir, mfanyabiashara wa asali kutoka kijiji cha Koriema huko Marigat, kaunti ya Baringo, amekuwa mshindi wa kwanza wa zawadi ya kila wiki ya milioni 1 katika kampeni ya Coca-Cola ya Funua Flava iliyozinduliwa mnamo Agosti 15. Bi Birir, ambaye hakuamini alipopata ujumbe huo hapo awali kuhusu habari hiyo iliyobadilisha maisha yake, alifunguka kwamba alipata habari kuhusu tangazo hilo kwenye redio. Anasema alinunua kinywaji chake pendwa cha Fanta, akatuma nambari chini ya taji na alishangaa kugundua baadaye kwamba alikuwa ameshinda tuzo kuu. Kwa furaha kubwa, Bi Birir alieleza ushindi wake kama baraka, akisema imekuja kwa wakati mzuri.
Wacha nijiangalilie.
Birir anasema kuwa ana mpango wa kutumia pesa hizo kulipia ada ya chuo kikuu kwa ajili ya mwanawe ambaye atajiunga mwaka huu, na anapanga kutumia sehemu nyingine ya pesa alizopata kupanua biashara yake ya asali, kwani ndiye tegemeo la familia yake, na kuhifadhi zingine nyingine ili zitumiwe wakati ujao. Kampeni ya Funua Flava Under the Crown inayoendeshwa na kampuni ya Coca-Cola Beverages Africa CCBA nchini Kenya na inawapa watumiaji zawadi ya pesa taslimu, muda wa matangazo na vifurushi vya data.
Nilipata kusikia kuhusu hii promotion kupitia kwa radio. Nikasema wacha nijaribu, naweza pata hata 1000 or 5000 ama hata nipate hizo MBs. Nikaenda nikanunua soda tatu kwa duka, 2 Fantas na Coca-Cola moja. Tukaenda tukakunywa, ilikuwa jioni. Nikasema hizi zikae nitaweka kesho asubuhi. Asubuhi nikaamka ndio nikaweka saa 12 asubuhi. Nikafanya shughuli zangu za kawaida, nikaenda kazi, nikakaa. Nilituma ya kwanza ikanipea 50 MB. Ya pili ikaniambia thank you for participating, you've been entered into next week draw of being a millionaire. And the second one, the third one. Nikakaa like 4 days, wakanipigia simu on Monday at 11 a.m. Wakaniambia congratulations Laureen, you are our winner of 1 million. At first I didn't believe. Nikanyamaza. The second call came. That was when I decided to confirm the number that was calling me. Yes, nikaona hiyo namba ni ya ukweli na ni ile iko kwa helpline ya after kutuma that yellow cap. Zile soda ziko na ushindi ni soda yenye iko na kifuniko ya yellow. Ukifungua iko namba iko ndani, hiyo iko ba 40111. Agiga ngitiok message.
Pengine sasa kwako kama mshindi wa leo, unaona kwamba ushindi huu utaweza kubadilishaje maisha yako ukizingatia kwamba wewe ulikuwa ukiuza asali katika kandoni mwa barabara?
Exactly. It has come at the right time. This is a dream come true. Coca-Cola has changed my life. I have a son entering campus. Mimi mwenyewe naishi rental. I will own a home and I will invest for future. Thank you Coca-Cola, you've changed my life. Itabadilisha sana. And I'm telling people, hii kitu ni ukweli, mujaribu. Mimi nimejaribu na mumeona hata na macho yenu. Mimi nimeshinda. Anybody can win and you never know when your luck will come. Maybe you are the next millionaire. Thank you.
Kampeni hiyo itaendelea hadi Novemba 15 na kila wiki washindi watapewa milioni 1. Ili kushiriki, watumiaji wanafaa kununua tu chupa ya glasi ya mililita 300 ya Coca-Cola, Sprite, Fanta, Stoney Crest au nyingine yoyote husika na kuangalia chini ya soda ama kifuniko ya njano kwa ajili ya nambari ya kipekee, kisha kutuma ujumbe kwa nambari 40111 kwa nafasi ya kushinda mara moja. Alfred Mabu, mkurugenzi wa ukuaji wa mapato na uuzaji wa biashara kwa CCBA nchini Kenya, ameongeza kuwa uendelezaji huo unaonyesha kujitolea kwa Coca-Cola kwa watumiaji wake. Michael Sifuna, Pendo TV, kaunti ya Kakamega.